Mnapatia huyu kiherehere, huyu panya mwitu, huyu mwenye haeleweki ati aongee. Hata hapo kuna wasichana hapo wenye wangeweza kuongea, wenye wamesoma, wenye wako na elimu, wenye wako na akili, wenye wanajijua na wanajifahamu. Sisi hatufurahii na hilo jambo kabisa, hatufurahii kama Wakenya. Inauma na inauma na inauma zaidi. Haitakuwa ati sasa mali yetu inatumika na familia. Hapana, tumekataa. Ukiangalia watu huku nje wanasafa, watu wanatoa ushuru, na huku mnakuja kuchukua mali ya umma ndio mnataka kutumia na watoto wenyu, mkitudanganya hapa ati mkukuwa nao. Kwani amefika hapo na upepo? Kwani yeye ni spirit? Hiyo kitu inatuumiza moyo sana na hatufurahii nayo kabisa. Tunaikataa kabisa na tunaikataa. Mwingine anakuja kusema ati sasa yeye ndo anataka kukua sijui kwa familia. Kwani ulikuwa umefurahia babako akufe, sasa ndo take over? Wacha tukwambie kijana, wacha tukwambie kijana, enda polepole. Vile Orengo alikuambia acha kiherehere, acha kiherehere. Mheshimiwa Orengo alikuambia uache kiherehere, enda polepole bwana. Hii ni Kenya, hii ni Kenya, enda polepole. Hiyo kiherehere unakuja nayo ati unasema ati sasa ati Ruto akusupport, ati unataka kubadilisha jamii ya Wajaluo. Na kuambia wewe haujui unaongea na nani. Wacha kiherehere kijana, hii ni Kenya bwana, hii ni Kenya. Hatuwezi kukubali unakuja kuongea vitu zenye haziko. Wewe ni nani? Wewe kwani umeadoptiwa? Hata mimi sikusikia ukiita jina baba, ulikuwa unaita tu jenerali, unaita tu jenerali, unaita tu jenerali. Kwani wewe hata huwezi ita jina baba, una heshima hata kwa babako? Ama you are adopted child na hatujui. Ile kitu tunasema lazima heshima ikue, lazima heshima ikue. Hii uongo na hii vijisababu hii tunakataa hizo mambo zenyu. Asanteni.